Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيد الأعظم والنبي الأكرم وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا يفلح الساحر حيث أتى. ويقول عليه الصلاة والسلام: تداووا يا عباد الله فإن الله لم يضع داء إلا ووضع له دواء. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mashari ambayo yashuka usiku na mchana, atulinde katika majumba yetu, atulinde sisi na watoto wetu, atuhifadhi na mashari yote haya ambayo yako duniani. Ya yoyote ambaye atayafanya mashari alionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatangue tangue, kama alivyoyabatilisha hayo wakati alipofanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa kuteremshiwa qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Naqul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Almu'awwidhataini ni sura mbili ambazo ziko katika Qur'an. Qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas. Na tunavyoelezewa katika asbabu nuzul ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam waliwahi kumfanyia vijimambo vya kiuchawi uchawi, vifundo vifundo, mnywele sijui na kitu gani, wakachukua wakachanganya changanya, wakapiga vifundo vifundo, wakatupa kwenye kisima. Mtume si ya kumpata haya wala hailaiki katika cheo chake alayhi salatu wasalam na utahara wa mwili wake kufikiwa na mambo hayo. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufundisha sisi ummati wake kwamba haya yawezekana kutokea majamu mashaitani wako na walioamua kusaidiana na mashaitani wako. Kwa hivyo yatafanyika haya. Yatakapofanyika haya, na nyinyi msifanye njia zile zile ambazo wazifanya wao, bal tumieni njia hii ya sharia, musome mfano wa sura kama hizi, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Itakuwa ndio dawa ya kutangua sihiri zozote zitakazokuwa zafanywa. Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yuwamfundisha ya Aisha, kabla hujalala, chukua vichengele vyako viwili, yani mikono yako miwili ikusanye, kama mfano wa mtu anayeomba Mungu. Weka mikono yako miwili, soma Qul huwallahu ahad mara tatu uvuzie pasi na kutia mate, na usome Qul a'udhu bi rabbil falaq mara tatu uvivie pasi na kutia mate, na usome Qul a'udhu bi rabbin nas mara tatu uvivie, kisha jipangusie hiyo mikono yako katika mwili wako mzima, kila sehemu inapoweza kufika mkono wako. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad amfundisha Asayida Aisha maneno kama haya? Kwa sababu wanaofanya mashari yao yaweza yakafika katika mwili wako, aidha ain, jicho baya, ama hasad kwenye nyoyo za watu zaweza zikakuumiza, ama sihiri zao ambao watakwenda kuzifanya wakukusudie wewe ama wamkusudie jirani yako, yaweza ikapotea na wewe jirani pia ikakutanganya. Sasa ili ujiwekee kinga mapema ya Aisha, fanya hivyo kila ukilala. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Hunu ni utangulizi tumetanguliza kama walivyotangaza wenye mitandao ya kijamii kwamba leo tuzungumzia kwa nini sihiri, hasada, aini, sijui kupagwa na sheitani, sijui mambo gani haya ya kiajabu ajabu, mbona yamekithiri katika jamii yetu leo. Mpaka wale wasanii, sharti tutumie lugha hiyo ndio pengine itaeleweka, yani wale wasanii ambao hawana ilmu ya sharia wala hawana ilmu ya dini, lengo lao ni pato, na wamekuwa na wao wapatiliza katika hayo, kwa sababu ni mambo ambayo yameenea katika jamii. Kama mtu amerekodi kiji clip chake, bana, mimi nitakuweko sehemu fulani siku fulani na nitakuja kuangamiza majini na kila aliyerogwa na kila na kila na kila. Na naam, wako watu wana majini na kuna watu wamerogwa na kuna watu wana maradhi ya wasumbua katika miili yao. Sasa mbona yamekithiri haya katika jamii yetu? Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuelezea nyumba zilizokuwa tahara kama vile anavyotuelezea nyumba zilizokuwa chafu. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani atuelezea watu waliokuwa wasafi tahara kama vile anavyotuelezea watu waliokuwa wachafu wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea mfano wa nyumba ya Ali Imran. Ali Imran ni familia ya huyu bwana anayeitwa Imran. Sasa jamii zake kama Alu Ibrahim, watu wa Ibrahim. Mwisho wa maelezo atuambia hao ni dhurriya baadhuha, yani hao ni kizazi chema, baadhi yao kwa baadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Imra'atu Imran, mke wa Imran, kuonesha kwamba ni nyumba ambayo ilikuwa mafungamano yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalikuwa ni makubwa. Ilikuwa mpaka mtu atiania akipata mtoto, basi mtoto kama yule atamtoa ili aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine sisi hata hayo katika fikra yetu hayamo. Tizama nyumba tahara iliyolelewa na Nabii Allah Zakaria alayhi salam. Ya Maryamu anna laki hadha, Maryamu huyo aliozaliwa umeyatoa wapi haya? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haya yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya, umekuja na kitu wewe cha kuzua, mbona umetuletea jambo ambalo kwamba ya Maryamu ma kana abuki mraa sau'in, babako hakuwa mtu mbaya, wama kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa malaya. Mbona wewe watuletea mimba, mimba hii umeitoa wapi? Inni nadhartu lirrahmani Sauman falan ukallima al-yawma insiya, leo mimi sizungumzi na yoyote, nimefunga. As-saum ni kufunga. Mumkin tasumu an at-ta'am, mumkin tasumu an ash-sharab, mumkin tasumu an al-kalam. Yawezekana ukafunga usinywe, inawezekana ukafunga usile, inawezekana ukafunga usizungumze. Sasa tufanyaje? Zungumzeni na huyo. Watufanya sisi wandawazimu bwana, hatuelewi. La, zungumza. Haya jamaa, hebu tuseme na huyu mtoto Maryam huyu amechanganyikiwa. Haya mtoto watoka wapi wewe? Pale pale atoa sauti Nabii Allah Isa, inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wewe utakuniambia nyumba ambayo imeinukia katika hali kama hiyo, baba fungamano lake la moyo wake na Mola wake, network iko safi, yafanya kazi. Mama network ya moyo wake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala iko online 24/7. Mtoto na yeye akalipoinukia aona hawa watu wana mafungamano na Mwenyezi Mungu, na yeye akaingia katika mtandao kama hono. Watakuniambia nyumba hii itaingia sihri ndani yake, itaingia mashaitani ndani yake, kutaingia hasadi ndani yake? La hasha wakal. Illa yakitokea hayo huwa ni mitihani ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaoizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, idha arada Allahu qauman ibtalahum, wakati Mwenyezi Mungu akiwapenda watu wapate mitihani. Walakin si rahisi. Hata yule mwanga wa usiku akitaka kuikurubia ile nyumba akuta watu wako Allahu Akbar. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akifika yule mwenye uchawi wake na hasadi hasadi zake na uwanga uwanga wake, amekwenda usiku, akuta watu wao ni katika wale waliosifiwa ndani ya Qur'ani, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Akuta watu wasali majumba yao wakati sahar, wakati watu wa kuamka kula daku, majumba yao yamezoeleka kusikiwa istighfar ndani yake. Majumba yao ikifika nyakati kama hizo za kurubia alfajiri, kila mmoja, baba, mama, mtoto, watoto na wote walioko katika nyumba, imezoeleka majumba kama yale kumimina machozi kwa ajili ya Mola wao. Imezoeleka katika nyakati kama hizo majumba kama yale kusikiwa qiraatul Qur'an. Wewe utaniambia arwahu shayatini zitaingia katika nyumba kama ile? Yaani roho za mashaitani zitaingia katika nyumba kama ile? Min aina atat hadhihi kulluha? Haya yote ya kuzidiwa na sihri na kuzidiwa na uchawi na hasadi kuwa nyingi, mili ukiamka asubuhi taabani tafarani, ni kwa sababu ya msingi. Hatusemi kwamba ndio mia fi mia mia, la hasha wakali, lakini kwingi kwa ile hali ambayo kwamba tulionao sasa hivi katika majumba yetu hakusomi Qur'an, katika majumba yetu hakuletwi adhkar, ndani ya majumba yetu hakusaliwi Bwana Mtume Muhammad, ndani ya majumba yetu ni yaumul jumaa, leo ni Ijumaa. Pengine wacha manyumbani, sisi mababa ambao kwamba tumetoka tukaja kusali Ijumaa, hiyo Suratul Kahfi ambayo tumehusiwa na Bwana Mtume Muhammad tuisome, hakuna aliyesoma Suratul Kahfi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia atakayehifadhi aya 10 za mwanzo ama atakayehifadhi aya 10 za mwisho katika Kahfi, Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na fitna ya Dajjal. Hasad yatokana na fitna ya Masihu Dajjal, sihri yatokana na fitna ya Masihu Dajjal, sijui wanga watokana na fitna za Masihu Dajjal. Mashari yote ambayo yaendelea na wanadamu wa leo ni red carpet ambao wamtandikia hoyo fitna al-Masihu Dajjal, atakayekuja na ataeneza ufisadi katika ardhi na atakayemaliza Nabii Allah Isa alayhi salam. Sasa tumetoka hatukusoma, Majumbani hapa kusomwa. Mtume atuambia atakayesoma Kahfi katika Ijumaa basi Mwenyezi Mungu humtilia nur katika Ijumaa ile ambayo aishi mpaka Ijumaa nyingine. Sasa ikiwa katika majumba hakuna hayo, yaliyoko ni yapi? Wakati tukiwasoma watu wa zamani, wallahi utaona wamekupangia taratibu namna gani wewe utajipanga katika nyakati zako. Nikupe mfano mdogo tu wa al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi alayhi rahmatullah, katika kitabu Bidayatul Hidayah, adab ma ba'da tulu'i ash-shamsi ila al-ghurub na adab ma ba'da al-ghurub ila at-tulu', adabu ambazo kwamba zatakiwa Muislamu aishi nazo baada ya jua kuchomoza mpaka kuzama kwa jua, na baada ya jua kuzama mpaka kuchomoza kwa jua. Yani adabu za kuishi mchana na adabu za kuishi usiku. Yale ambayo yamezungumzwa na ulama kama hawa, fitna za Masihu Dajjal zilianza hivi. Haya yamepitwa na wakati. Hawa ni katika wale watu ambao wamepitwa na wakati, hawajui mipangilio ya maisha ya kileo. Ha? Hawajui mipangilio ya maisha ya kileo. Mtu akwambia fa idha tala'at ash-shams, jua likichomoza basi liache mpaka lipande kiasi cha rumhu, mkuki, swali raka mbili za ishraq. Na kutolea na dalili ya kwambia atakayefanya hivyo huwa ni kama aliyekwenda hija na umra tena thawabu zilizotimia. Atakayefanya hivyo ni kama aliyeacha watoto kadhaa huri wa Nabillahi Ismail, yani kuacha huru watumwa watukufu. Atakayefanya hivyo huwa amejitia katika hisni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoizungumza salatu dhuha alizungumza kwa hadithi ya Sayyidina Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akisema Bwana Mtume Muhammad, yusbihu ala kulli sulama ahadikum alayhi sadaqa, kila kiungo cha mmoja wenu atakiwa akitolee sadaqa. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kila tasbih ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila ukisema Allahu akbar ni sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila ukisema alhamdulillah ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila ukisema la ilaha illa Allah ni sadaqa. Kisha Mtume akisema wa yakfi dhalika kullihi rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, kujitia katika insurance ya siku mzima usali rakaa mbili za ad-duha. Akwambia al-Imam al-Ghazali baada ya kusali dhuha na mchana ukawa umepanda, yani ule weupe wa mchana, una hali nne ambazo kwamba waweza kuendelea nazo: aidha kujifundisha ilmu, ama kusomesha ilmu, ama kuleta adhkar, ama kusoma Qur'ani. Ikiwa hukuweza kufanya hayo, basi jishughulishe na kuwashughulikia wanaojishughulisha na hayo. Ikiwa hukuweza hayo, basi tafuta maslahi ya Waislamu uweze kuwashughulikia. Hukuwezana na hayo, una kazi zako, umeajiriwa ama umeajiri, basi nenda ukajishughulishe katika riziki zako za halali. Na iyyaka an tu'dhiya musliman, tahadhari usije ukamuudhi Muislamu katika wakati kama hono. Sasa mtu ambaye akupate mafundisho kama haya, tukaja tukaambiwa kwamba hawa kina Ghazali mutasawifina hawa wamepitwa na wakati. Taib, yalianza hivyo. Basi tupatieni badali yake. Badali hakuna, ni madarasa juu ya mimbar na kwenye mihadhara. Hawa mutasawifina kina Al-Ghazali, sijui kina Ibn al-Arabi, sijui kina Haddad, hawa wote ni bid'a, wa kullu bid'atin dalala. Yakajaa katika jamii hayo, ikawa mtu kushika tasbihi kumsalia Bwana Mtume Muhammad aonekana huyu ni mushriki mkubwa. Afadhali yule ambaye amevaa msalaba aonekana huyu ni kafiri wa kawaida, lakini atakayeshika tasbihi akionekana ameshika tasbihi, ilifika wakati ikawa aonekana ni kama kitambara cha mkono, mwana mtu akucheka haswa. Sasa Masihu Dajjal fitina zake zilianza namna hiyo. Yalipokosekana haya katika majumba yetu, hakuna adhkaru sabah, wala hakuna adhkaru almasa, wala hakuna qira'atul Qur'an, wala hakuna at-tahassun, kujikinga na zile adhiya ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha na ilikuwa akiwasomea watoto wake al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Husayn alayhim assalam. Yakao yamekosekana hayo, uidhuhuma bilwahidi min sharri kulli hasidi, uidhuhuma bikalimati llahi tamma min kulli ainin min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin Lama uidhuhuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hayo ndo mazunguo aliyokuwa akiyafanya Mtume nyumbani kwake. Hayako haya. Yalipokuwa hayako, wako wale ad-dajjalin, madajjali wamekaa wakupangia program zao. Kuna kipindi baada alfajiri, kuna sijui cartoon wakati wa holidays hizi, watoto wengi leo wamefunga shughuli, basi watakuwa wamekaa nyumbani hawana kazi, lazima tuweke cartoons ambazo kwamba kwa hakika al-amri, kwa yule ambaye atakaa akazidadisi kwa undani, ataona kuna mafundisho fulani yamepenyeshwa pale katika cartoon ya kumjenga yule mtoto kwa itikadi nyingine ambazo kwamba sizo itikadi za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Taka kula sijui ni cartoon, sio yule afanya ambaye kwamba hakufanya vile, aona ameshikwa na maradhi. Kwa hivyo yule mtoto atakuwa na fikra gani? Kwamba wakati nikila nifanyeje? Afanye ile mikono, sio mikono ipeleka wapi na wapi ndio kujikinga. Atasahau, na sio atasahau, hakuna hakufundishwa. Ya ghulam samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Tayib, musalsal kipindi ambacho kwamba kitakuwa ni kina mama ndio watatizama na kina baba pia, tusiwasingize kina mama peke yao. Na pengine kwa kuwa ni wakati wa shughuli, wale mashaitani wamekupangia pale chini, wamekuwekea tangazo kwamba kipindi hiki kitakuwa replay, sio? Yani kitaripitiwa wakati wa jioni. Kwa hivyo adhkari za asubuhi umewekewa, ikiwa hukuweza kutizama sasa hivi adhkari hizi, utakuja kutizama wakati wa jioni. Bimaana ambaye hakupata kutizama wakati ule atakuja kukidhi, atafanya qadha, yani atalipa wakati wa jioni, ambapo hakuna yoyote katika sisi ambaye amejaliwa kupitwa na adhkari za asubuhi akasema hizi adhkari za asubuhi madamu zimenipita pengine kwa dharura nilizokuwa nazo, basi nitazifanyia qadha, nitazifanya mara mbili wakati nikirudi nyumbani. Tayib, yawezekana mama akawa mwema nyumbani na ikawa anao mipangilio hiyo yote na watoto akawajenga, lakini mababa tunaotoka tunaoyasimamia majumba tukawa sisi tuwaletea uchafu ndani ya majumba. Huko tunakotoka tunakokwenda kufanya shughuli zetu, zikawa zile ule uchafu wote ambao tumeufanya twarudi nao nyumbani, na huwa ni sababu ya kubomoa yote yale walioyafanya, na uchafu juu ya uchafu tukawaingizia. Kwani haiwezekani mwanamke wa peponi akapambana na mtu wa motoni? Asiya binti Muzahim ni mraatu Fir'aun, idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Na kama linavyowezekana hilo la mke kupata mume ambaye ni mchafu, ambaye hizo sihiri na hasadi na wanga watamtilia, atawatilia kwenye nyumba, na kadhalika upande wa kinyume pia yawezekana. Yani yawezekana mume akawa salih na akawa atoka maskini kwenda kuwahangaikia walioko majumbani, walakini walioko majumbani hawakuwa ni msaada kwa bwana kama yule, ikawa ni uchafu juu ya uchafu unaoendelea nyumbani, kila mmoja yuko busy kila sana wakati simu masaa 24, vipindi kutizama, hakuna angalau pefu. Zamani kukutoa pefu asubuhi majumbani, sio? Yani ile harufu nzuri, angalau harufu za malai pia hakuna, ni pefu za modern pefu za tayari nyumba yanuka ndani kwa ndani huko na ing'are mara zote. Lakini madamu hakung'arishwa huku majumbani kwanza katika nyoyo, basi mng'aro wote ule hauna maana yote. Ambapo zamani walikuwa akitoka mume kwenda kutafuta nje riziki za halali kuweza kuwasaidia walioko majumbani, na walioko majumbani walikuwa wakisema ya Rabbi msaidie, amekwenda kutafutia sisi, na ya Rabbi msaidie asije akatuletea ya haramu hapa nyumbani. Na pengine kabla ya kutoka umwambia sisi tumekuwa tayari kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili katika majumba yetu hakuna kitu, tumekuwa tayari kuvumilia. Iyaka wa iyaka, tahadhari ya bwana, huko unakokwenda kutafutia usituletee haramu hapa nyumbani. Afadhali tuishi na njaa, tunywe maji, tutalala. Yalikuwa yako hayo. Lakini bana, sikiza, harusi karibu.
Bwana, watu nenda piga ua, si ndio msemo unaotumika? Piga ua, tandika, fanya kivyovyote, lakini hapa jioni ulete. Yani kaifa mattafaqa, aina mattafaqa, kaifa ittafaqa, kwa hali yoyote itakavyokuwa sisi tupate. Watoto hao wataka zile iPad ama nini ile, tab. Taka watoto sasa wamekaa tab 18,000 tu, 18,000 tu. Yani kuna watu washanjaa, wafanja, wewe na mimi nikatafute haram. Yawezekana hilo, na yawezekana kadhalika, yani baada ya kwamba yawezekana mume akawa mzuri, mke mbaya nyumbani, uchafu wote wa sihri, wa hasadi, wa wanga kutaka kuingia kuichezea nyumba kama ile, yawezekana kwa sababu ya mwanamke mbaya aliyeko nyumbani. Hilo lawezekana. Nabii Allah Nuh alayhi salam alikuwa ni mtume. Nabii Allah Lut alayhi salam alikuwa ni mtume. Mke wa huyu akiitwa Ahila kwa ain, na mke wa huyu akiitwa Ahila kwa hamza. Fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Kama linavyowezekana hilo, nawezekana pia wote hilo kama shetani ma iblis. Al-khabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Wawezekana wachafu kwa wachafu wakapambana, sukuma twende, yule ametoka amekuwa na amefanya hajali, yule ametoka amekuwa na amefanya hajali. Ile ghira ya dini hakuna. Yule ataposti sura zake na uchi wake kwenye Facebook na watu wamshangilie, na yeye aseme badala ya kuona astaghfirullah, wanaume hawa wanishangilie mimi na uchi wangu katika Facebook, anachokitoa ni thank you, thank you. Afurahi bimali ile thank you anavyoitoa, amefurahi kwamba bwana fulani na rafiki fulani. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia mtu yuko katika dini na mila ya rafiki yake. Tizame mmoja wenu nani atakayekuwa rafiki yake. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum ba'd adu illa almuttaqin. Yani wale marafiki siku ya kiyama watakimbizana, watakuwa ni maadui wao kwa wao, isipokuwa wale marafiki wa cha Mungu. Wao watakuambia kuna urafiki wa ucha Mungu kati ya mwanamume na mwanamke wasiokuwa na uhusiano. Bimaana mke na binti, mume na mzazi, uko tayari wewe waone mke uliyemuoa na binti uliyemuoa ameketi katikati kikangio cha marafiki, azungumza nao, utaridhika? Tumeridhika, na Mungu ndiye mwenye kutusaidia. Tumeridhika vipi? Mke kama yule wakati wowote, hata nyakati za usiku, hata hiyo ni wakati huu wa asubuhi, ikiwa yuko katika mitandao ya kijamii akomenti na akomentiwa, aandike na aandikiwa, ina maana yuko katikati ya marafiki. Tofauti yake ni ipi? Tofauti yake ni kwamba rafiki yule hayuko hapa na hapa, kwamba wako pamoja. Lakini ikiwa kuzungumzwa wenyewe wakwambia fasalamun, fakalamun, famauidun, faliqa'u, ndivyo yanavyoanza. Tabassumun, kwanza kutabasam, smiles. Hatuandika comment kisawa sawa, ataandika ile zitwaje zile zibonzo zile atatupa pale kama amesmile. Nani huyo amesmile? Onyesha amevutiwa naye. Madamu ametabasam, akikuona kwamba hukumblock na wala hukuwa na wasiwasi pengine na wewe ukalike katika tabasamu yake, atatanguliza nini? Salam. Salamu alaikum. Amani katika shari kwa washa moto. Akikuona umejibu wa alaikum salam, fakalamun, inafuata ni mazungumzo. Baada ya mazungumzo ile conversation, yani majadiliano yakawa yaendelea kujibizana, fa mau'idun, itakuwa inafuata maagano. Maagano yakipatikana, faliqau, ni kukutana. Wewe utaniambia haramu hizi ambazo kwamba zafanyika, kisha utakwambia katika majumba hakuingii sihri, hakuingii aini, hakuingii hasad. Yani arwahu shayatin, roho za mashaitani ndizo zilizo na nafasi katika majumba yetu, ndizo zilizo na nafasi katika jamii yetu. Bimaana Wata wanaofanya hizo ruqya ama mazunguo ama sijui kufanya kutoa majini wawe si wa kweli, inshallah wawe ni wa kweli. Watafanya mara ngapi? Wewe ombe usipite pale, ukipita pale una ugonjwa utakuregelea. Haya, mmekutibu sasa hivi, kisha baada ya kutibu wanakupita pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki na hali kama hizi. Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Wala mashaitani, kuna wahi sampuli mbili, kuna wahi ilahi na kuna wahi shaitani. Kuna wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna wahi wa kishaitani. Wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale mafundisho mema aliyoyaleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwetu sisi ummati wake. Atakayeshika mafundisho kama yale huwa amejiwekea kinga duniani na akhira, na ataokolewa na adhabu ya moto. Ikiwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tutayaweka kando, hatuyataki, hatuna haja nayo, basi yatakaoingia badali yake ni arwahu shayatin, roho za mashaitani. Roho za mashaitani zikiingia pale, wakati tumeketi na familia yetu, hata kukumbushana bismillah wakati wa kula itakuwa hakuna. Kwa madamu hakuna bismillah wakati wa kula, itakuwa wale watoto na wewe na baba na mama itakuwa mala na nani? Si masala ya maskhara wala si masala ya ngano. Haya ndivyo yalivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Hakuna alhamdulillahi alladhi at'amana hadha at'am min ghairi hawlin minna wala quwwa. Hakuna mafundisho kama hayo baada ya kula. Ina maana baada ya kumaliza anayewashangilia katika kile chakula ni nani? Hakuna bismika allahumma amutu wa ahya wakati wa kulala. Ina maana atakapolala hulala na nani? Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad katika baadhi ya mafundisho aliyozungumza alisema mazungumzo ya salafu salih waliotangulia, mume na mke wanapofanya kitendo cha halali, mume na mke wanapofanya kitendo cha halali, basi yatakiwa waoge baada ya kufanya ile kitendo cha halali, na ikiwa hawawezi kuoga angalau wakafanyaje? Wakajisafishe, watawadhe, sio? Kwa nini? Asema kwa sababu malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake pana janaba. Sasa janaba hili linatokana na nini? Si ni halali? Janaba ambalo umelipata linatokana na halali na walipo na thawabu juu yake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alipozungumza haya, masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, hivi mmoja wetu atakwenda kufanya vitukutuku vyake na mke wake kisha aandikiwe na thawabu? Yaani uende wewe mtu mzima na mazima yako uvue kilemba chako, sifanyi mimi peke yangu, nawe pia wafanya? Yaani mtu mzima uvue kilemba chako keke kando, uvue na kanzu, sijui uvue na nini, uanze kufanya yale ambayo kama ya halali matamu. Kisha ya Rasulullah uandikiwe na thawabu juu yake. Mtume aliuliza swali moja fupi, anambia kaifa idha wada'aha fil haram, waonaje hali ile ile, wal iyadhu billah, kilemba kile kile akakivua na akavua kishale akaweka kando, ikawa ni haramu ile waifanya, angalipata nini? Anasema angalipata madhambi. Basi kama kule apata madhambi na huku pia apata nini? Apata thawabu. Tayib, kitendo ambacho walipa thawabu ndani yake, waambiwa malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake kuna mtu ana nini? Ana janaba. Al-Imam Abdullah Al-Haddad asema ikiwa malaika hawakuingia, badali ya malaika, kinyume cha malaika ni kina nani? Mashaitani. Hasa hayo ni ya halali. Je, itakapokuwa yanayotendeka ni ya haramu? Mwenyezi Mungu azistiri hali zetu. Ya Rabbi, tuhifadhi majumba yetu. Ya Rabbi, tumeshindwa na nafsi zetu na hakuna wa kusaidia isipokuwa ni wewe peke yako ya Rabbi. Ya Rabbi, qad ghalabatni wa bil amani habatni wa fil hududhi kabatni wa qayyadatni bil akbar. Qad ista'antuka rabbi ala mudawati qalbi wa hulla uqdata karbi fanzur ila al ghammi yanjal. Ya Rabbi ya alim al hal ilayka wajjahtu al amal famnun alayna bil iqbal wa kullana waslih al hal. Ya muhawwil al ahwal hawwil halana ila ahsan al hal. Mwenye kuzigeuza hali, zibadilishe hali zetu, zipeleke katika hali iliyokuwa mzuri ya Rab. Hakuna wa kutuongoza isipokuwa ni wewe ya Rab. Hizi kelele zote ambazo kama tumezungumza, si mzungumzaji, pengine mzungumzaji ni mchafu zaidi kuliko msikilizaji. Basi kwa baraka ya wasikilizaji ya Rabbi, na mzungumzaji pia mtie katika fungu la wenye kuongozwa. Ya Rabbi, tusaidie sisi sote.
Tulioko hapa katika msikiti na walioko nje na Waislamu wote katika dunia mzima, tuondoshee fitna zilizojaa za Masihu Dajjal, tuondoshee ain, tuondoshee hasad, tuondoshee sihri, na uwatokomeze, uwashinde, ubatilishe mambo yao machafu wanaoyafanya, wanga, mahasidi, mawachawi, sijui watu gani hao wachafu. Ya Rabbi, batilisha mambo yao wanaoyafanya. Tuhifadhi sisi na mali yetu, tuhifadhi sisi na watoto wetu, tuhifadhi sisi na marafiki zetu, tuhifadhi sisi na kila aliyetuhusia tumuombe dua. Wagonjwa walio na ugonjwa, ya Rabbi wapate shifa, walioko majumbani, walioko mahospitali, walioko masafarini, ya Rabbi wapate shifa ajilan ghaira ajil, wapate shifa ya haraka isiyochelewa ya Rabbi. Na sisi ya Rabbi tukuomba, tuna maiti zetu ambao kwamba wametutangulia, na leo pana watu ambao kwamba wazika maiti zao, ya Rabbi wakondulia makaburi yao, yafanye viwanja katika viwanja vya pepo. Na sisi tulioko nyuma yao ya Rabbi utupatie mwisho mwema wakati tukiondoka duniani. Mwisho maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.